Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, ujambo na karibu katika viunga vya Youth Center. Hapa ni Youth Center ambapo tukula kushuhudia draw ya Kasaco TV round 4 na niko na moja kati ya wazalendo wa kimichezo lakini pia ni mtu wa Otrua School na kwenda kula naye story tuweze kujua amelichukuliaje kundi lake. Kaka, huhali gani?
Ah, salama.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Nuhu.
Ni nani wa Otrua School?
Mimi kwenye Otrua ni katibu wa school na msemaji wa timu ya school.
Yes. Otrua School tumekwenda kushuhudia draw na umeanguka kwenye kundi B ambalo linakutanisha wewe Chipukizi, Muungano Saba, Febe Espoir na Jiashi Ambelombe. Ni kundi ambalo limejumuisha timu tano lakini timu zote zinaonekana kwamba sio timu dhaifu. Unaonaje kundi lako hili?
Kundi langu ni kundi nzuri sana na uhakika hapo tayari imefaulu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia timu zote ambazo nimekutana nazo na rekodi na zenyewe tofauti labda na Bilombe ambao ligi ambayo imepita mwaka jana nilitoka naye sare. Lakini na uhakika kwa awamu hii sina uhakika kama atavuka kwangu, na uhakika nitamfumua.
Yes. Ni moja kati ya kundi ambalo linaonekana kuchangamka sana lakini pia ukizingatia kuna Feba Espoir ambayo pia ni mzoefu sana. Huyu hakupi changamoto yoyote.
Feba mwenyewe anajua. Yaani timu ya Feba wenyewe anatambua kabisa kwangu waga apitagi. Yaani kila kipindi kikutanaga naye lazima nimfumue.
Okay.
Kwa hiyo nina rekodi kubwa sana na Feba. Yaani timu kubwa hapa ambayo kidogo ina rekodi kwangu ni GH Bilombe. Lakini zingine ambazo nimepangwa nazo na uhakika kila ninapokutana naye lazima ninamfumua. Wala sina ninayo drone napiga.
Asante. Kuachana na kwamba hizo huenda ni tambo tu kwa sababu ni timu yako. Maandalizi yako yako vipi kabla ya draw hii kupigwa leo?
Kwa sababu kwanza mimi nimesimama ligi moja hapa kwa sababu ya maandalizi. Na nafikiri kikosi ambacho ninacho timu yangu ni kikosi kikubwa sana na kimejipanga vya kutosha. Kwa hiyo na uhakika nitapoanza kazi uwanjani itakuwa ni kazi kubwa sana na lazima nitoe matokeo mazuri kwa mashabiki na watu wote ambao wanafuatilia mpira wa kambini.
Yes. Otrua ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na ukame sana wa makombe kwa siku nyingi sana. Tutegemee hii ligi kufika wapi?
Tunategemea kufika finali. Ana uhakika kwa 100% nacheza finali.
Ndio.
Timu yangu na uhakika kabisa.
Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kukwamisha barabarani?
Imejipanga vya kutosha. Hapana, hamna. Yaani hakuna timu yoyote kwa sababu kwanza hapa tayari imepita, labda nisubiri hatua nyingine ambako tutapanga, tulikuwa nimemaliza hatua ya kwanza hapa ndo nitaongea tena.
Yes.
Kwa hiyo sasa siwezi nikaongea kwa sababu sijajua ni kitu gani ambacho nitakutana nacho mbeleni. Lakini uhakika kucheza finali ninao.
16 mbunge linaanza. Tutegemee kuona wachezaji wapya katika klabu ya Otrua School.
Unajua Otrua ni timu ambayo ni tofauti sana timu zingine za hapa kambini. Ni timu ambayo inawatengeneza wachezaji wake wa pale pale kwenye kijiji chetu. Ndio tutasajili, lakini uhakika kwanza wa asilimia kubwa na wachezaji ambao kocha wangu amewaandaa ni wa pale pale wazaliwa.
Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho unajivunia sana wewe kama Otrua School.
Ndio kabisa.
Ya, una nini ambacho unaweza kuambia wadau ambao wanakufuatilia leo kwenye Kasaco Media kuhusiana na timu yako ya Otrua School, lakini pia wale mashabiki ambao ni wa Otrua School ambao kidogo washana mamtoni na wengine wapo nje ya mazingira yetu?
Mimi niwaondoe hofu, wawe na amani, wajue timu tumeiandaa vya kutosha kwa muda wote ambao ulikuwa umesimama kutokushiriki ligi, tumeiandaa vya kutosha. Kwa hiyo wasio na pressure yoyote. Hatua hii tutawafikisha pale ambako wenyewe wategemea tufikishe timu yetu. Finali lazima tucheze. Kwa hiyo wasio na pressure yoyote, wawe na amani. Kombe lazima itashuka kwenye kijiji chetu. Na siku nyingi hatujachukua kombe.
Asante sana.
Na mashabiki kusema kweli wanalalamika sana. Wanatamani kuona kombe kifika kwenye kijiji. Na uhakika mashabiki wote ambao wako nje ya kambi wawe na wasio na pressure yoyote, wategemee kuona kombe itafika kwenye kijiji chetu.
Asante sana.
Asante.
Okay. Bana, huyu ni moja kati ya watu wa Otrua School nilikuwa naye hapa na umeweza kuona alivyojieleza, lakini pia nitakuwa na wengi japokuwa amenikimbia haya maeneo ya Youth Center, nitawafuata mpaka majumbani kwa sababu zipo kundi ambazo zimekutana vigogo kweli kweli. Kuna hili kundi ambalo ni la Abetru Habeye, Young Boys, CD3 na Gispor. Ni makundi ambayo ni matata kweli kweli, na nitakuhakikishia kwamba na wahoja watu tuweze kujua wamejipanga vipi kuhusiana na mchezo huu ambao unakwenda kuanza tarehe 16 Machi 2025. Mimi ni Update na hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.